Elimu na maendeleo.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kwa jina la Allah tunaanza kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wake Muhammadi, sala na salamu ziwe juu yake. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika vikao hivi ambavyo tunavyovifanya kwa ajili ya kukumbushana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuzungumzia mazungumzo ambayo aliweza kuyaweka ndani ya Qur'ani iweze kuwa ni sababu ya sisi kuweza kuelimika, sababu ya sisi kuweza kurehemewa, sababu ya sisi kuweza kuongoka, sababu ya sisi kuweza kujua ukweli na kuufata. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe na atufanye sababu ya wengine kuweza kuelimika. Kwenye darsa namba 12 linaloambatana na Mariamu na mwanaye Isa alayhima salamu, tunazungumzia wiladatu Sayyidil Masih, kuzaliwa kwa Masihi, kuzaliwa kwa mheshimiwa Isa nabii wa Mungu, kuzaliwa kwa mtoto ambaye si mtoto wa kawaida, mtoto amezaliwa katika njia ambazo hazikuzoeleka, mtoto ambaye mama yake ni bikira. Man yaqra'u al-Qur'ana al-Karim, yule ambaye anayesoma kitabu cha Allah ambacho ni Qur'ani tukufu, yulahidhu annahu lam yatatarraq liqissati maulidi nabii al-Islam Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho hutokutana sehemu ambapo wanapokufahamisha namna mimba ya mtume ilivyoingia, namna mimba ya mtume ilivyoweza kuzaliwa na mengineyo. Lianna maulidahu kana maulidan tabiiya kama yuladu sairul bashar. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammadi sala na salamu ziwe juu yake, kuzaliwa kwake ni kuzaliwa kama wanavyozaliwa watoto wengine. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Katika Suratul Kahf aya 110 Mungu anasema kutwambia na kwa kuitoa amri inaelekea kwa Muhammad, qul, sema wewe Muhammad, sema kuambia Waislamu, sema kutangazia ulimwengu, sema kuambia hao ambao unaowafahamisha kwamba wewe ni mtume wa Mungu. Qul, sema Muhammad kuambia watu wangu, innama ana basharu mithlukum, mimi mnayeniona nasimama mbele yenu nikikupeni ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtu kama jinsi nyinyi ni watu, ninakula kama nyinyi mnavyokula, nina damu kama jinsi nyinyi mna damu, ninapumua kama jinsi nyinyi mnapumua, nina mahitaji ya kibinadamu kama jinsi mna mahitaji ya kibinadamu. Ana basharum mithlukum, mimi ni mtu kama nyinyi, isipokuwa tofauti ni hii, yuha ilayya, ninateremshiwa wahyi kutoka kwa Mungu. Kilichonitofautisha mimi na nyinyi ni kwamba ninapokea mesaje inayotoka kwa Mungu inanijia, lakini mesaje hiyo inasema annama ilahukum ilahun wahid, hakika Mola wenu ni Mungu mmoja. Mimi si Mungu, mimi si mtoto wa Mungu, bali mimi ni mtu kama vile nyinyi, isipokuwa mimi ni mjumbe wa Mungu ambaye naletewa wahi kutoka kwa Mungu niweze kukufahamisheni anachokuamrisheni Mungu na anachokukatazeni Mungu, malipo ya wale ambao watakaofanya mazuri na adhabu ya wale ambao watakaofanya mabaya. Hiki ndicho ambacho kinachonitofautisha mimi na nyinyi. Kwa hiyo Muhammad ibnu Abdillahi, mtume wa Mungu, sala na salamu ziwe juu yake, alikuwa ni mtu kama sisi, na kuzaliwa kwake hakukutajwa ndani ya Qur'an. Wa hadha min al-adillati bi anna al-Qur'ana laysa min indi Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, na kutokutajwa kwa Muhammad kuhusu kuzaliwa kwake ndani ya Qur'ani ni moja mwa sababu za kuonesha ya kwamba kitabu hicho ni kitabu cha kutoka kwa Mungu wala si kitabu cha kutoka kwa Muhammad. Kwa nini? La abraza maulidahu wa mayazahu akthara min maulidi al-Masih. Ingekuwa Muhammad ndiye mtunzi wa Qur'ani, angezungumzia kwa kuremba kuhusu kuzaliwa kwake, akaweka maajabu mengi ambayo binadamu wa kawaida anaweza akaweka, lakini yeye si muongo, bali anachotufikishia anatufikishia kinachotoka kwa Mungu. Bainama najidu fil Qur'ani dhikra hadhihi tafasili daqiqa hawla miladi al-Masihi alayhi salam. Lakini tizama upande wa pili, pindi tunapoisoma Qur'ani tunakutana inatuzungumzia kuzaliwa kwa Isa Masihi mwana wa Mariamu, ikitufahamisha mambo mengi yanayoambatana na hili jambo. Kila lidogo ambalo linaambatana na kuzaliwa kwa Masihi limeweza kuzungumziwa. Liannahu kalamu Allahi ta'ala yaqulu ma yashau. Kwa nini Mungu amefanya hivyo? Akatuzungumzia kwa urefu kisa cha Mtume Isa kuzaliwa kwake, lakini hakutuzungumzia kisa cha Mtume Muhammad kuzaliwa kwake. Ni kwa sababu Mungu analifanya lile ambalo analolitaka. Kwa hiyo Muhammadi yeye anatufikishia ujumbe kutoka kwa Mungu, wala si maneno kutoka kwake yeye kama yeye Muhammadi, bali ni kile amefahamishwa na Mungu aweze kusema, anasema. Na ndiye maana ametuambia kuhusu kuzaliwa kwa Isa ndani ya Qur'ani, hakutufahamisha kuhusu kuzaliwa kwa yeye mwenyewe Muhammadi ndani ya Qur'ani. Al-Azra'u talidu al-Masih, Bikira Maria, huyu mama ambaye hajaingiliwa na bwana yoyote sawasawa katika maisha ya ndoa au nje ya ndoa, anamzaa Masihi. Wama hiya illa fatratun qasira aanat fiha Maryamu maanat, muda mchache ambao uliojitokeza katika maisha ya Mariamu ukawa ni muda ambao wenye kuwa na matatizo mengi, kama tulivyoweza kuona katika darasa ambalo lililopita, matatizo ya kimwili, matatizo ya kisaikolojia, fikra ambazo zinazomzonga kuhusu watu watasema nini, watafanya nini, minongono, vyote hivi ni vitu ambavyo vilivyoweza kumsibu Mariam min alami al-makhad. Lakini vile vile kuna matatizo yanayoambatana na machungu ambayo wanawake huwa wanafikiwa ndani yake pindi wanapotaka kujifungua mtoto. Kwa hiyo alami al-makhad hatta wada'at mauludaha, haya machungu ambayo anayoyapata mpaka pale ambapo alipoweza kumzaa mwanaye, si wakati ambao ni wakati wa kawaida, ni wakati ambao uliokuwa mgumu. Naam, laqad wulida almasihu Isa ibn Maryam, hatimaye tunaweza tukasema Masihi mwana wa Mariamu amezaliwa. Mimba imenaswa, machungu baada ya mimba kufikia wakati wa kuzaliwa yamekuja, na hivi sasa mtoto anazaliwa. Walajibu anna Maryama wadaat waladaha Isa falam yasrakh. Katika mambo ya ajabu ni kwamba pindi Mariam alipomzaa Isa, mtoto huyo hakulia kama jinsi watoto wengine huwa wanalia. Tumezoea hospitalini daktari akimpokea mtoto baada ya kutoka katika tumbo, kusema mtoto ijulikane kwamba yuko hai, inabidi aweze kulia, lakini Isa mwana wa Mariamu hakuweza kulia pindi anapozaliwa. Lam yasrakh hadha almawlid almubarak kama yasrakh baqiyat almawalid, huyu mtoto mwenye amebarikiwa na Mungu hakulia kama jinsi watoto wengine wanalia pindi wanapozaliwa. Watilka ayatun ukhra ajiba, na hii ni alama nyingine kubwa iliyokuwa ya ajabu. Watoto wote wanalia wakati wa kuzaliwa isipokuwa Isa. Kwa nini? Karamatu lilmasihi alayhi salam min Allahi tabaraka wa taala, ni kwa sababu ya karama ambayo ameweza kumpa Masihi mwana wa Mariamu. Nani amempa karama hii? Allah subhanahu wa taala amemfanya kuwa tofauti na watoto wengine pindi wanapozaliwa. Waqad bayyana dhalika nabiyuna sallallahu alayhi wasallam, na haya ameyatufahamisha mtume wetu Muhammadi kwa maneno yake aliposema, kullu bani adama yat'anu shaytanu fi jambaihi biisbihi hina yulad ghaira Isa ibn Maryama dhahaba yat'anu fatana fil hijab. Mtume wa Allah Muhammadi anasema kuhusu hili jambo la Nabii Isa kutokulia pindi mama yake anamzaa, akisema watoto wote wanapozaliwa shaitani anawatunga kidole chake katika mbavu zao isipokuwa Isa mwana wa Mariam. Pindi shaitani alipokuja kutunga kidole chake hakuweza kuufikia mwili wa Isa ibn Maryam isipokuwa alitunga kwenye hijabu, na hijabu hapa huwa jildatu allati fiha aljanin wa tusamma almashima. Hijabu iliyokusudiwa ni kile kifuko ambacho mtoto anachokuwa ndani yake pindi anapokuwa katika tumbo la mama yake. Kwa hiyo Ibilisi kulikoni kufikia kwenye mwili wa Masihi, alikuja akatunga kidole chake kwenye kile kifuko ambacho mtoto anatoka ndani yake pindi anapozaliwa. Kwa hiyo hili si jambo la kawaida, hili ni jambo la kuonesha namna mtoto huyu Allah subhanahu wa ta'ala amemhifadhi. Mtoto huyu Allah subhanahu wa ta'ala amemkirimu. Mtoto huyu Allah subhanahu wa ta'ala amemtukuza, amemfanya kuwa tofauti na watoto wengine, na zaidi ya hapo amemtenga mbali na shaitani pindi anapozaliwa. Shaitani anawachezea watoto kwa kuwatunga vidole na kuwashawishi na kufanya kaza wa kaza, lakini pindi ilipofikia kwenye Masihi mwana wa Mariamu hakuweza kufanya jambo hilo. Na haya anayazungumza nani? Muhammadi mtume wa Mungu, kwamba Masihi mwana wa Mariamu hakuweza kuchezewa na shaitani katika kuzaliwa kwake. Indama wadaat Maryam walidaha, pindi Mariamu alipomzaa mtoto wake, lam tarfau falizata kabidiha min al-ardi baada an wada'athu li'azimi ma balagha biha min al-karbi. Mariam pindi alipomzaa mwanaye hakuweza kuinuka kutoka pale ambapo alipokaa wala kumnyanyua mtoto wake kutokana na yale ambayo yamemfikia, tabu ya kuzaa, wa atasaraha min alalam, na uchungu ambao aliokuwa nao mzazi mpya ambaye amejifungua mwenyewe bila kuwa na msaada wa yoyote. Kwa hiyo tuweze kupiga picha ni mchoko wa kiasi gani huyu mama yupo anapita ndani yake. Kwanza kuna minongono ya kuhusu mimba hii, baadaye yuko sehemu ambayo hakuna kiumbe mwingine wa kuweza kumsaidia, yuko katika hali ambayo ni ya mchoko usiokuwa wa kawaida. Ma zalat sayyidatu al-azra asiratu afkariha, bado fikra ambazo zinazoambatana na jambo hili zinazunguka katika kichwa chake. Ma zalat qalqatu munfaira, bado yuko na uga na katika hali ambayo sio ya kawaida. Mazalat hazinatu makruba, bado yuko katika huzuni na katika matatizo. Wa fi hiddati alalami wa ghamrati alhauli, huku machungu vile vile ya uzazi hayakumwacha bali yamemzonga. Taqaul mufajaatu al-kubra. Katika wakati kama vile huu, Mariam amezongwa na haya mambo yote, jambo likubwa la surprise linatokea. Ni jambo lipi? Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad jala rabbuki tahtaki sariya. Mungu anampa surprise ya kuja kumwondolea huzuni na matatizo ambayo aliyokuwa emo ya maumivu na vyote hivyo, kwa kauli ambayo amesema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani akisema, akanadiwa Mariamu chini yake, akamnadia aliyekuwa chini yake akisema, qad jala rabbuki tahtaki saria, Mungu amefanya maji yapite chini yako. Huzi ilaiki bijidhi nakhlati tusaqit alaiki rutaban janiya, na tikisa hicho kijiti cha mtende kitakuangushia tende zilizokuwa mbivu. Fakuli washrabi waqarri aina, kula katika tende hizo na kunywa katika maji hayo ambayo yanayopita chini yako, na burudisha macho yako. Fa imma tarayinna min albashari ahada faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Utakayekutana yoyote naye njiani, sema kumwambia mimi nimenuia siku ya leo kutokuzungumza na yoyote. Kwa hiyo Mariamu anapewa amri kadhaa, lakini amri hizi zimekuja kwa njia ya bishara. Moja, sehemu ambapo aliyokuwepo alikuwa sehemu ambapo hakuna chochote cha kula, chochote cha kunywa au msaada wa kutoka kwa yoyote. Ghafla vyote hivi vinaondoka. Alikuwa hana yoyote wa kuzungumza naye, wa kumtoa majonzi. Ghafla anapata wa kuzungumza naye. Chakula kutoka kwenye tende, maji Mungu amefanya yapatikane moja kwa moja katika wakati ule ule, maji akapatikana aweze kunywa maji na kufanya vile ambavyo anavyotaka kupitia maji hayo. Lakini zaidi ya hapo, amesemezwa sehemu ambayo hakuna mtu mwingine, yuko yeye na mwanaye. Nani ambaye kamsemeza? Fanadaha min tahtiha, akamnadia kupitia chini yake. Ikhtalafa almufassiruna fi almuradi biqawlihi fanadaha min tahtiha, waliofasiri Qur'ani wametofautiana kuhusu tafsiri ya maneno haya kwamba Mariam aliitwa. Huyu ambaye alimuita Mariam ni nani? Man huwa? Ala qaulaini, wametofautiana kwenye kauli mbili. Al-awwalu, kauli ya mwanzo, huwa Jibril alayhi salam nadaha min asfali alwadi wa huwa qawlu Ibn Abbas. Ibn Abbas anazungumza aliyemnadi Mariamu wakati anajifungua na kumwelekeza kwamba kunywa katika maji ambayo Mungu amefanya yapite chini yako na usukume mti uweze kukuangushia tende. Aliyezungumza maneno haya ilikuwa ni Jibrili. Hii ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili, huwa Isa ibn Maryama alayhi salam, aliyemnadia Mariamu na kumwambia sukuma mti utakupa tende, tumia maji yanayopita chini yako, ni yule mtoto ambaye angaliki anazaliwa, Isa mwana wa Mariamu. Hajakuwa na saa moja yuko hai, anamwambia mama yake, alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki thariya. Anamwambia mama yake, mama, usiwe mwenye kuwa na huzuni, Mungu amefanya maji yapite chini yako, mto ambao haukuwepo hivi sasa Mungu ameufanya uweze kuwepo. Mti ambao ulikuwa hauangushi tende, Mungu amesha kuwekea tende kwenye mti, wewe gusi tu mti unakuangushia tende. Kula na kunywa na burudisha macho yako.
Mtoto anamnadia mama yake. Hii ni kauli ya pili ambayo imekuja katika tafsiri ya aya hiyo, wa huwa kaulu Mujahid wal Hasanu wa huwa arrajihu. Hii ni kauli ya Mujahid na Hasan, na ndio kauli ambayo iliyokuwa na nguvu. Wakhtarahu Tabari fi tafsirihi, na ndiyo kauli ambayo Imamu Tabari ameweza kutumia katika tafsiri yake, bidalili kaulihi, kwa sababu katika maneno ya Qur'ani tunakutana kauli ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia pindi watu walianza kumwambia Mariamu, mtoto huyu umemtoa wapi? Akafanya nini? Fa asharat ilaihi, akawaashiria wale watu, zungumzeni na huyu mtoto. Wadhalika indama jaat Maryamu bimaulidiha ila qaumiha, pindi Mariamu alipoleta mtoto huyu kwa Banu Israili, kwa wale watu ambao ni nyumbani kwake au watu wa mjini kwake, alifanya ishara ya kuwaonesha zungumzeni na mtoto huyu. Wakanat qad nadharat sawma lillahi, kipindi hicho alikuwa tayari amekwisha nuia kwamba mimi sintosema na yoyote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma sa'aluha min aina ataita bihadha alghulam, pindi walipomuuliza Mariam, mtoto huyu unamleta kutoka wapi? Mbona wewe tunajua hauna mume? Fa asharat ilaihi, Mariamu akaashiria zungumzeni na mtoto huyu. Fahadha yushiru annahu kallamaha sabiqan min tahtiha, hii ni dalili inayoonyesha ya kwamba Isa alikuwa amekwisha kumsemeza mama yake. Mama yake alikuwa anajua kama mtoto huyu anasema, kwa sababu tayari wamekwisha kuzungumza. Wa hiya alimat bihadhihi alaya, alikuwa anajua jambo hili kwamba limekwisha kutokea, ni jambo la kimuujiza ambalo tayari Mariam anajua, ana uhakika kwamba litafanyika. Walihadha sayatakallamu wa yudafi anha fi hadha almawqif, kwa ajili hiyo anajua ya kwamba huyu mtoto hivi sasa ndiye ngao yangu ya kuweza kunusurika na haya matusi ambayo ninayotukanwa, au hizi tuhuma ambazo nazotuhumiwa kwamba nimemleta mtoto asokuwa na baba. Huyu mtoto ndiye ngao yangu, yeye ndiye ambaye atakayezungumza na Banu Israili na kuelewesha hili jambo limetokea vipi. Ya Allah, ewe Allah, tiflun ulida lahdha yunadiha min tahtiha, mtoto amezaliwa hapajapita madakika, sasa anaanza kumnadia mama yake. Almauludu yatakallam, mtoto ambaye ni mchanga anasema. Alladhi lam yulad illa qabla lahazati, huyu mtoto hajawa na madakika, hajawa na masaa, lakini tayari anazungumza. Fi ayi qanun min qawanini albashari hadha alladhi yahluf, hili jambo katika hali ya kibinadamu tuliweke sehemu ipi? Bila shaka ni jambo ambalo limefanyika kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, si jambo ambalo binadamu wamezoea kuliona. Innaha muujiza, hili ni jambo ambalo linaitwa muujiza. Kun fayakun, ni jambo ambalo limepatikana kwa amri ya Mungu ambayo inayosema kwa kukifanya kitu kiwe na kinakuwa. Hinaha adrakat Maryamu annaha amama mu'jizatun uzma, pindi mtoto alipomnadia mama yake na mtoto akasema, ndipo angaliki anazaliwa kutoka katika tumbo la mama yake, Mariam alijua ya kwamba yuko mbele ya muujiza ambao usiokuwa kawaida. Fayatmainu qalbuha, moyo wake ukawa ni wenye kutulia. Wa hadha almawlud, na huyu mtoto yasilu ummahu birabbiha, huyu mtoto atakuwa ni mwenye kuunganisha mama yake na Mola wake. Yurshiduha ila taamiha wa sharabiha, huyu mtoto ni mwenye kumuonesha mama yake kipi ambacho atakachokula na kipi ambacho atakachokunywa. Wayadulluha ala hujjatiha wa burhaniha, na kumuonesha hoja za kuweza kutumia katika kuzungumza na watu ili kuepukana na matatizo. Unzuru ana ila qasamati wajhi Mariam. Hivi sasa tutizame uso wa Mariam. Laqad talashat kull makhawif, mambo yote yalikuwa akimtatiza ya uoga tayari yamepotea. Wartafa alkarbu, na huzuni na majonzi yaliyokuwa yanamzonga tayari yameondoka. Wazalatil humumu walghumum, vyote hivyo ambavyo vilivyokuwa vinampa wasiwasi hivi sasa vimeondoka kwa kumpata huyu mtoto ambaye si mtoto wa kawaida, bali ni mtoto anazungumza katika utoto wake. Mtoto anazungumza na mama yake kwa kumtuliza. Mtoto anamwelekeza mama yake chakula cha kuweza kula. Mtoto anamwelekeza mama yake kinywaji cha kuweza kunywa. Mtoto anamwelekeza mama yake kipi cha kuweza kufanya kama watu wakianza kumuuzi, akae kimya, na mtoto mwenyewe ndiye ambaye atakayepambana na hao watu kwa kuwafahamisha ujio wake katika maisha haya ya ulimwengu. Huyu ni Isa mwana wa Mariam, amezaliwa na amezaliwa akamna mama yake, fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wa huzzi ilayki bijizi nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya. Mtoto anamnadia mama yake akisema, ewe mama, usiwe na huzuni, Mungu tayari amekufanyia mto unaotiririka chini yako. Tikisa kijiti cha mjitende kitakuletea matunda ambayo utakayokula yaliokuwa yamewiva kweli kweli. Inna Allaha huwa allazi alhama Isa an yaqula li ummihi hadha alqawl, Mungu ndiye ambaye amemwambia Isa sema maneno hayo. Mungu ndiye ambaye ametaka huyu mtoto mchanga aweze kusema, kumwelekeza mama yake kuhusu kile ambacho inabidi aweze kufanya na kuweza kuituliza nafsi yake ili isiweze kuwa na wasiwasi. Anta hadha alkalam, Mungu ameyaweka haya maneno kwenye ulimi wa Isa ili aweze kuyasema. Wa illa fama adrahu bihadhihi alkhutwati alilmiyati alhakima wa huwa mauludun saghir. Kama isingekuwa Mungu ndiye kafanya hivyo, Isa angejua wapi kuhusu hili jambo linaloambatana na haya mambo makubwa ya kielimu na hali ya kwamba yeye ni mtoto mchanga. Kwa hiyo huu ulikuwa ni uwezo wa Mungu ndio ambao unafanya Isa azungumze maneno hayo ambayo yamejaa elimu ya hali ya juu, elimu ya kimatibabu, elimu ambayo inayoambatana na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kile ambacho mzazi anahitajia katika hali ambayo aliyokuwa yemo ya majonzi, katika hali ambayo aliyokuwa yemo ya maumivu ya wakati wa kuzaa, chakula ambacho anachostahiki kuweza kutumia ili kiweze kumpa nguvu na kumwondolea machungu, kinywaji ambacho anachohitajia kuweza kutumia ili kiweze kuwa ni chenye kumwondoa kiu na kumtuliza. Yote haya Mungu ameyaweka kwenye ulimi wa haka katoto kadogo ambako bado kanazaliwa, kaweze kuzungumza na mama yake na kuweza kumliwaza. La tahzani, usiwe mwenye kuhuzunika mama. Walinatakhayal mada mufajaat Mariam al-Azra. Hebu tutizame surprise ambayo imemkuta Mariam katika hali kama vile hii. As-Sayyidatu al-Kubra wa hiya tasma'u ibnaha yunadiha, huyu mama anamsikia mwanaye akimnadia, wayukallimuha, na huku akimsemeza, wayashuddu asabaha, akimfanya aweze kuwa na utulivu, wayarfau maanawiyatiha, huku akimpa morale ili ajihisi vizuri. Mungu anatuambia fanadaha min tahtiha alla tahzani, akamnadia akasema usiwe mwenye kuhuzunika. La tahzani ya Maryam, ewe Maryamu usiwe mwenye kuhuzunika. Alaisa rabbuka huwa alladhi yar'aka biinayatihi alkhassa, je, Mungu sio ndiye yeye ambaye anayekuhifadhi kwa hifadhi yake iliyokuwa special? Fi umumi alahwali, katika mambo yako yote ambayo ni ya kibinadamu Mungu anakupa hifadhi. Fakaifa biki wa anti fi hadhihi alhal, unaona Mungu atakuacha ukiwa katika hali kama vile hii? Ikiwa Mungu katika maisha yako mazima ameweza kukulinda na mabaya ambayo angeweza kukusibu, akakufanya uweze kulelewa malezi ambayo ni malezi ya kiimani, umpate nabii wa kuweza kukustiri baada ya kwamba wewe umezaliwa ni yatima, Mungu akakukuza ukiwa katika Baitul Maqdisi. Yote hayo Mungu ndiye ambaye amekutawalia maisha yako. Je, unaona kweli Mungu atakuacha katika hali ambayo uliyokuwemo hivi sasa? Usihuzuniki mama, la tahzani, usi mwenye kuwa na huzuni. Hadhihi alkalima aljamila alshajaa, haya maneno mazuri yenye kumpatia mtu nguvu. Qalaha almasihu liummihi alazra, ameyasema huyu mtoto mchanga ambaye ni Masihi kumwambia mama yake ambaye alikuwa amenasa mimba akiwa katika ubikra. Qalaha qawiyatan fi hazmin, amesema maneno haya kwa nguvu na akiwa na maazimio. Sadiqatun fi azmi, huku akiwa ni mwenye kusadikisha katika azima ambayo aliyokuwa nayo. Swarimatu fi jazmin, huku akiyasema kwa nguvu. La tahzani, usiwe mwenye kuwa na huzuni. Famadama Allahu maka falima tahzan, ikiwa Mungu yuko pamoja na wewe, falima alhazan, kwa nini uweze kuhuzunika? Famadama Allahu maka falima alhazan, ikiwa Mungu yuko pamoja na wewe, kwa nini uhuzunike? Walima alkhawf, na kwa nini uweze kuwa mwoga? Walima alqalaq, na kwa nini moyo wako usumbuki? Ewe mama, uskuni, uthbuti, ihdai, itmaini lianna Allaha maaki. Mama, tulia, kuwa thabiti, tuliza moyo wako, usisumbuki. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. La tahzani, usiwe mwenye kuwa na huzuni. Azidi ma'taraki min hammi wa kurbi, la tatawattari, la taqlaqi, la tanfaili. Jiepushe na vyovyote vile ambavyo vinavyoweza kuwa vimeingia katika mawazo yako, au vinavyosumbua moyo wako, au vinavyokufanya usijihisi raha, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. La tahzani, usiwe mwenye kuwa na huzuni. Mahma hasala ya umma fa inna Allaha ma'aki, vyovyote vile viwavyo Mungu yuko pamoja na wewe. Yahfadhuki wa yar'aki, Mungu anakuhifadhi na anakupa kinga. Faha huwa taamu wa sharab, hiki ni chakula amekuwekea na kinywaji kiko mbele yako. Qad saqahu Allahu laki bimujizati min mujizatihi, Mungu amekuletea vyote hivi kupitia njia ya kimuujiza. Hapakuwa mti wenye matunda wala maji yenye kupita sehemu ambapo ulipo, lakini wewe tu kupatikana sehemu hii na kumzaa mtoto, tayari Mungu amekupa vitu hivyo kwa muujiza. La tahzani, kwa ajili hiyo usiwezi kuwa mwenye kuwa na majonzi. Fi tafkiri bimuwajahati nasi, usiwe mwenye kufikiri sana kuhusu nitapambana na watu vipi kuhusu huyu mtoto niliyekuwa naye. Fa inna Allaha sayuqaddimu lahum mu'jizatan yarfa'u biha al-iltibas, Mungu atauleta muujiza vile vile ambao utakaofanya haya yote yamewafika katika vichwa vyao viweze kuondoka. Ewe mama, la tahzani maadama Allahu maki, usiwe mwenye huzuni maadama wako yuko pamoja na wewe. Fasiqi bi annana la nughlab, na kitumaini ya kwamba hatuwezi kushindwa. Lan nuhzam, hakuna yoyote ana uwezo wa kutushinda. Lan nadhilla, hatuwezi kupotea. La nudhaya, hatuwezi kupotezwa. Limadha? Lianna Allaha maana, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Ghadan sawfa tadhharu alhaqiqatu, asubuhi kesho kweli utadhihirika. Watatahaqaqu sharia, sheria ya Mungu itakuwa wazi. Watunsharu alaqida, na itikadi iliyokuwa salimu itakuwa ni yenye kuzagazwa katika watu. Ghadan ya umma sawfa ta'alu raya, bendera ya tauhidi itakuwa ni yenye kupanda juu. Watadhharu arrisala, ujumbe wa Mungu utashinda na kuwafikia wale ambao wamelengwa kuweza kupata ujumbe. Watusmau kalima, neno la Mungu itasikilizwa. Wayunsaru dini, na dini ya Mungu itaweza kunusuriwa. Lianna Allaha maana, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Isa anamtuliza mama yake aweze kutulia, asiwe na majonzi, na anamwelekeza kile cha kuweza kufanya. Kufanya nini? Aweze kunywa. Jala rabbuki tahtaki thariya, Mungu amefanya chini yako aweze kuwa maji. Yuwasilu radiu asayidu almasihi khitabahu liummihi, huyu mtoto mdogo ambaye amezaliwa anaendelea kumzungumzia mama yake akisema, qad jaala rabbuki tahtaki thariya, Mungu ameweka maji yenye kuchiririka chini yako. Wasariyu, hili neno sariyu, annahru saghir, ni mto mdogo. Wakila tahtaki, na imesemekana hili neno chini yako, ai jaalahu Allahu tahta amrika in amartihi an yajri jara, Mungu ameweka mto huu chini ya mamlaka yako. Ukiuamrisha huu mto utiririke kama mito mingine utatiririka. Wa in amartihi bil imsaki amsaka, na ukitaka maji yabaki sehemu ambapo yalipo yatabaki. Waqila kana hunaka nahrun yabisun ajra Allahu subhanahu wa ta'ala fihi alma. Pia vile vile imesemekana ya kwamba sehemu hiyo kabla ya Mariam kuja sehemu hiyo paliwahi kuwa mto, lakini mto huo ulikuwa tayari umekwisha kukauka. Pindi Mariam alikuja kujifungua mtoto huyo sehemu hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala akafanya ule mto ambao tayari maji yake yamekwisha kukauka urudi tena katika hali yake ya mto kuweza kupatikana na maji yakapatikana ndani yake. Wahuyiyat nakhlatu lyabisa, pia kile kijiti cha mtende ambacho tayari kilikuwa kimeisha kauka, si mtende ambao ulikuwa na kawaida ya kutoa mazawa, bali ulikuwa ni mtende ambao umekauka. Mwenyezi Mungu akaufanya uweze tena kuwa hai na ukawa na tende. Yani mti ambao umekauka Mungu akaufanya urudi tena kuwa hai, kama jinsi mto ambao tayari umekwisha kauka zamani Mungu akaufanya uweze kuwa na maji kwa kuzaliwa kwa Isa mwana wa Mariamu, ili Mariamu aweze kupata yalokuwa mazuri, chakula na kinywaji. Fa awraqati wa athmarati wa artabat, huu mti mkavu umegeuka kuwa mbichi ukaleta matunda na Mariamu akawa ni mwenye kuyatumia. Ya Mariamu, ewe Mariamu, inna Allaha lam yansaki, Mungu bado hajakusahau, falam yatrukiki, na bado hajakuacha, bal qad ajra laki wa laysa ba'ida anki bal tahta qadamaika jadula lilma'i sariya. Mungu hakukuacha, hakukusahau, bali kwa uwezo wake amefanya chini yako maji yatiririke. Jara lilahzatihi yambua dafiqa, maji ambayo ni yenye kububujika moja kwa moja yametoka ardhini kwa ajili ya Mariam. Qala Ibn Abbas, anasema Ibn Abbas, daraba Jibril alayhi salam wa yuqalu daraba Isa alayhi salatu wassalamu birijlihi al-ardha fadhaharat aynu ma'i azbin wa jara. Ibn Abbas anazungumza ya kwamba Jibrili alipiga kwenye ardhi maji yakatoka, na kauli nyingine ni kwamba Isa mwana wa Mariam mguu wake ulipopiga kwenye ardhi moja kwa moja yule mto ulifika unadhihirika. Fafajara Allahu laha alma, Mungu akafanya sehemu ambapo mguu umepiga paweze kutoka maji. Wa ambahu indama lajaati ila jizi nakhla wajalahu yamuru min tahtiha wa yutabiu siryanahu wa jaryanahu. Kwa hiyo Mungu akafanya ule mto kuweza kufanya maji yake kupita chini ya ile sehemu ambapo panapatikana mtende. Wa kana hadha khariqatu min almujizati almutatabi'atu allati ajraha Allah wa sahibati khalqa Isa walhamla bihi wa wiladatahu. Hili jambo la mto kupatikana sehemu hiyo na maji kuweza kupatikana na mti kuweza kuleta matunda na vinginevyo ambavyo vilivyoweza kupatikana ni jambo ambalo ni la kimuujiza, halikuwa jambo la kawaida. Mungu alitaka liweze kufanyika sehemu hiyo katika jumla ya miujiza ambayo imeweza kufanyika kwa kuzaliwa huyu mtoto ambaye aliyeweza kuzaliwa. Mimba ya Mariamu ilikuja kimuujiza. Kuzaliwa kwa Mariamu vile, mimba ya Mariamu ya kuzaa Isa iliingia kimuujiza. Vile vile kuzaliwa kwa Isa kumeshindikizwa na miujiza ambayo isokuwa ya kawaida. Kwa hiyo Mariam akaambiwa huzi ilaiki bijizi nakhla, tikisa mti na mti huo utakuletea nini? Matunda. Baadaha ashara Isa ila sariyi almai aljari tahtaha arshadaha ila nakhlati allati tastaniddu ilaiha faqala laha wahuzi ilayki bijizi nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya. Baada ya Isa kumwelekeza mama yake kuhusu maji ambayo atakayokunywa na mtu ambao Mungu ameweza kumwelekeza kwamba unapita ile sehemu, alimwambia aweze kutikisa mti ili uweze kumpa tende zilizokuwa mbivu. Waqila aljanin huwa alladhi balagha alghaya wa jaa awanu ijtinaihi. Katika tafsiri ya Baghawi imekuja kwamba hizi tende kwa sifa hii ambazo zimesifiwa ndani ya Qur'ani ni tende ambazo zimefikia wakati wake wa kuwa mbivu. Wanahsabuha qad dahashat tawilan wa bahitat tawilan qabla an tamadda yadaha ila jizi nakhla. Tunafikiri kwamba haya maneno ambayo ameweza kuambiwa Mariam yamemletea mshangao uliokuwa mkubwa, na huenda amepita muda mrefu kabla ya kunyosha mkono wake na kuweza kutikisa kwenye mtende, kwa sababu mtoto anamwambia akifanya kitu ambacho ukitizama kiubinadamu ni kitu ambacho hakieleweki, kutikisa mti ambao uliokuwa mkavu kisha uweze kuleta tende, lakini kwa kuwa ni jambo la kimuujiza na huyu mtoto yuko anazungumza kimuujiza, bila shaka Mariam alifanya. Alipewa amri autikise mti na utamletea tende, na baada ya kumletea tende akawa ni mwenye kuwa na tumaanani. Allah subhanahu wa ta'ala hakumuacha katika hali ya machungu au katika hali ya majonzi, bali amemletea vitu vya kufanya maisha yake yaweze kuwa katika wepesi. Hivi sasa yuko na mtoto mdogo, innahu hadha tifli alladhi yantiqu fil mahdi, huyu mtoto ambaye anazungumza katika uchanga, katika hali ya kwamba yeye ndiye angaliki anazaliwa. Maddatil azra'u yadaha adhaifa biwahani ila jizi nakhlati min waraiha wahazatha birifqin wa fi nafsi lahza tajawaba maha nakhla fatasaqati arratabat. Mariam ambaye yuko katika mchoko ameweka mkono wake kwenye mti wa tende uliokuwa nyuma yake. Baada tu ya kufikisha tu mkono ule mti ukaanza kumwangushia tende, biamrillah, kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikraman laha wa isafa. Mungu anamkirimu Mariam katika hali kama vile hii na kumwondolea matatizo ambayo aliyokuwa nayo katika wakati huo. Warutab huwa nadiju min albalah qabla an yasira tamran. Qala alulama khayru ma tat'amuhu an-nufasa'u huwa rutab. Ulama wanazungumza ya kwamba kilichokuwa kizuri ambacho mwanamke aliyekuwa katika hali ya baada ya kujifungua au katika hali ya hedhi ni mtu kula tende, rutab. Walau kana shay'un ahsana linnufasai min arrutabi la at'amahu Allahu sayyidata Maryam, kama pangekuwa kitu ambacho kilichokuwa bora kwa mtu ambaye amejifungua ili aweze kula, basi Mungu angekipeleka kwa Mariam. Lakini kwa kuwa tende ndicho chakula kilichokuwa bora kwa mwenye kuwa na maumivu ya kujifungua mtoto au maumivu ya hedhi, ndiye maana Mungu ameweza kumpatia Mariamu tende. Waqala Rabi'u ibn Khathim, amesema huyu bwana, ma linufasau indi khairu min arrutabi wala lilmaridhi khairu min alasali. Mimi sijui kitu ambacho kilichokuwa bora naweza nikampatia mwanamke ambaye amejifungua isipokuwa tende, na sijui kitu kilichokuwa bora cha kumpa yule ambaye alikuwa mgonjwa isipokuwa asali. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza wagonjwa tuwape asali, na Mungu amemwelekeza Mariam akiwa katika hali ya kujifungua aweze kula tende. Kwa hiyo hivyo vikawa ni vyakula viwili ambavyo wanavitumia watu waliokuwa katika hali ambayo ni ima ya kuugua au ima ya kujifungua. Hivi vyakula vinawafikiana na kile ambacho kitakacholeta matibabu, na Mungu ametuambia katika Qur'ani ya kwamba asali ni kinywaji ambacho kimefanywa kuwa ni tiba ya waaminifu. Fakuli, kula ewe Mariam, min hadha rutabi washrabi, na unywe, min hadha almai, kupitia haya maji yaliyokuwa chini yako, waqarri aina, na burudisha macho yako, biwaladika, kwa kumtazama mtoto wako. Innaha minahun tatawala fi qalbi mihnatiha. Haya ni mambo ambayo Mungu anampa huyu kiumbe wake Mariamu baada ya kwamba yuko katika mtihani ambao ulioweza kumkuta, mtihani wa kumpata mtoto asokuwa na baba, lakini huyu mtihani umegeuka kuwa ni neema kwa Mariamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfanyia vitu ambavyo visivyokuwa vya kawaida. Kwa hiyo huyu ambaye amezaliwa kwa jina la Yesu, kwa kuitwa Yesu kama wanavyomuita ndugu zetu, na sisi tukamuita Isa kama jinsi Qur'ani ilivyoweza kumuita Isa, au kama anavyoitwa Jesus katika lugha ya Kiingereza. Huyu ni mtoto ambaye amezaliwa katika hali ambayo isiyokuwa ya kawaida. Ni mtoto ambaye mimba yake imeingia katika hali ambayo isiyokuwa ya kawaida.
Ni mtoto ambaye kuzaliwa kwake amesema kumwambia mama yake na amesema kuambia watu wengine mambo ambayo ameweza kuyasema, lakini haya ambayo ameweza kusema kuambia watu wengine huenda tukayatizama katika darasa ambalo litakalokuja, ikiwa tutapata uhai wa kuishi na kuweza kuyazungumzia tena haya mambo ambayo yanayoambatana na Mariamu na mwanaye Isa. Tuishie hapa siku ya leo tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tulichoweza kusema kikawa sahihi na kikawafiki kile ambacho Mungu anataka watu waweze kusikia. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe kwa fadhila zake na huruma wake, sisi wazungumzaji na nyinyi wasikilizaji. Ikiwa ulimi umeteleza na kuyasema yale ambayo yaliokuwa kinyume na kile ambacho Mungu alitaka tuweze kufikisha, tunamwomba Mungu atusamehe kwa msamaha wake, kwa kuwa yeye ni mwingi wa kusamehe na sisi ni binadamu wenye kuwa na uchache wa elimu na udhaifu wa kibinadamu. Tuishie hapa tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe kwa wema hadi hapo ambapo tutakapokutana. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.